Ni siku ya shangwe, ni siku nzuri ambayo tuko jioni hii ya leo kushuhudia siku ya Beatrice, ambapo tutakwenda kuanza shughuli yetu rasmi jioni ya leo. Naitwa MC Ntukamazina nikiwa na team Shangwe, watu wa burudani mwanzo mwisho. Naomba familia ya Kilima tusogee pale mlangoni tuweze kuwakaribisha wakwe zetu. Piga makofi mengi kwa ambao wamekuja kucheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mko vizuri sana, mmeweka utakatifu hapa mbele. Bi harusi yetu mtarajiwa yuko tayari kabisa kuingia ukumbini. Wasukuma wote ambao mko ukumbini, hebu piga kigelegele kama una amani. Alafu nimeambiwa na watu wa shangwe ya Pogoro na Waluguru, hebu piga makofi kama upo ndani. Safi kabisa. Tunakwenda kumpokea bibi harusi yetu Bi Beatrice. Anapoingia kama kawaida yetu, mpokee kwa shangwe zote. Ukiweza kusimama simama, ukiweza kupiga kelele piga kelele. Fanya chochote ambacho kinamfanya Beatrice ajione kwamba leo ni usiku wake. Bi harusi yetu mtarajiwa Beatrice, kwa mara ya kwanza karibu sana ukumbini. Twende kazi Team Shangwe. Sogea mbele uje na bi harusi huko mbele. Sogea mbele uje na bi harusi. Basi wale rafiki zake wote Beatrice, sogeni hapa mbele tuweze kusaidia kufungua champagne. Safi kabisa, wa kwanza kufungua champagne bila kumwaga. Ah, mko vizuri. Zina utaalamu hizi. Mwenyekiti, karibu huko mbele tuweze kufungua shughuli. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kuandaa shughuli mpaka jioni hii leo tunapofika hapa. Sisi wote ambao umetuambia tufanye kazi na wewe, tukiwa na harusi nzuri ambayo umetuambia ukumbi Team Shangwe, tunasema kwamba shughuli yako kama ulivyotuambia tutakwenda kuiongoza vizuri na kuhakikisha kwamba inaisha kwa wakati mzuri. Doka Catering Crew wameshaandaa chakula kizuri kwa niaba yao. Naomba niseme tu kwamba ukienda kukaa uwe na amani kabisa. Bi harusi, naomba ukamate keki, utakuja kumshukuru mwenyekiti kwa kazi nzuri aliyoifanya kuandaa shughuli hii. Alafu utakuja huku mbele moja kwa moja tunakuja kutoast. Kama una champagne utakuwa na kinywaji chochote ambacho utakitumia kutoast kwa ajili ya maisha mazuri ya Beatrice. 1, 2, 3, watoto tuseme cheers. Safi sana. Jipigie makofi ambayo umekuja kucheza vizuri. Hiyo inaitwa amsha amsha hiyo. Taratibu bi harusi yetu mtarajiwa, sogea kwenye meza ya keki tuweze kukata keki jioni ya leo. Asante. Familia imesema uwe wa kwanza kabisa kuionja hiyo keki jioni ya leo. Naomba ukamate kisu, utakwenda kukata. Asante. Ana, kwa niaba ya wageni wetu wote ambao wamefika jioni ya leo, kamata kipisi kizuri, utakwenda kumpa dada yako Beatrice jioni ya leo, ile ya kwanza kuonja hiyo keki. Safi kabisa. Beatrice, basi nawe hebu kamata kipisi kizuri, mpatie mdogo wako Ana jioni ya leo. Shangazi upande wa kina Kilima, karibu naye mbele kuna mshenga.
Mimi sina la kusema, namkabidhi shangazi kwa sababu siku ile Wasukuma tunaita siku ya Bukombe. Kila mambo yote tulimalizana, mahari itolewa.
Zoezi hili kwa macho ni dogo, lakini kiuhalisia ni kubwa sana.
Mtoto tumempenda, hatuwezi tukaacha kumlisha.
Wasukuma.
Na unajua tena Wasukuma hawezi kukosa kula chakula kwanza siku moja, yaani kabisa kila.
Wako vizuri. Gete gete.
Asante. Asanteni.
Kabisa, Wasukuma njoo mbele je tumpokee shangazi. Tunakuja wote kucheza. Haya, wadogo zangu nao sogeni mbele. Sasa let's go dancing. Kila mtu njoo mbele sasa tuje tucheze tufurahi. Let's go dance. Ah. Ukicheza mwenyekiti haipendezi, sogea pale mbele. Ah. Ni bi harusi? Nikukaribishe basi ukamlete yule mgeni wako maalum kabisa jioni ya leo. Asante sana. Kabla sijaambiwa tuwapige vigelegele vingi. Kwa muonekano wa bwana anaonekana kwanza amependeza, hebu mpigeni makofi. Ingawa sasa siku hizi unajua mazingombo mengi, anaweza akapendeza vile mbwembwe nyingi afa akawa sio mwenyewe. Hebu tuambie kama ndio mwenyewe.
Ndio mwenyewe.
Sawa. Haya, tuambie anaitwa nani?
Anaitwa William Shigongo Sai.
Ah! William Shigongo Sai. Kina Sai naomba nipigie makofi mengi sana kabisa. Ah. Wale ambao walikuwa bado wana doubt doubt kidogo au na wivu wivu, naweza ukajinyonga tu. Kijana mwenye ndio huyo hapa, bwana harusi mtarajiwa. Asante sana basi. Kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tumefika mwisho wa shughuli yetu rasmi jioni ya leo. Naitwa MC Ntukamazina kama alivyosema mwenyekiti. Kama umependa shughuli yetu, si vibaya basi ukaingia kwenye Instagram au kwenye Facebook, andika MC Ntukamazina utaweza kuona kazi zetu. Ingia kwenye YouTube pia, andika MC Ntukamazina utaweza kuona shughuli zetu za nyuma. Kwa wale wote ambao bado hawajaoa au kuolewa au wenye shughuli zozote, MC Ntukamazina niko free. Kwa wale ambao bado mpo, basi naomba tusimame juu tukiwa tunamwaga bi harusi akiwa anatoka ukumbini jioni ya leo.